Nikuelekeze kitu ambacho ni cha msingi kabisa leo, but unamuona hapa Richard Mavoko. Nitakuonyesha jinsi ya kugrade picha kirahisi kabisa. Ngoja tutafute picha kidogo yenye mwanga mwanga. Usijali, kompyuta yangu mimi iko slow, lakini tutafanya kitu, wala usiwaze. Yes, ngoja nichukue hapa. Nikishachukua hapa, yes, Mavoko hapo kaonekana vizuri na rangi nzuri. But nakumbuka mara mwisho hii clip au hii video ni kwa hii video ninayotengeneza hapa ni kwa ajili ya udhamini wa Deo kutoka Musoma. Ni special for Deo. Kwa hata ikionekana YouTube najua Deo wewe ndio sponsor wa hii video, kwa hiyo shout out kwako. Na tunaendelea. Cha kwanza unabidi uangalie color collection. Color collection kwa muda faster faster, unaangalia tu mara nyingi ukivuta huku color collection inakaa, kwa sababu ukirudi ukija ukitengeneza before and after, ukibonyeza hapa unaona kabisa picha ilikuwa nyekundu, hapo iko sawa. Umeona hapo ndo color collection. So cha unaangalia mwanga uko vipi, unaukaza tu, unakaza, unatafuta highlight kidogo, unaangalia ukishusha sana inakuwa mbaya, usishushe sana. Shadow unakaza. Yes, hii inayofanya sasa hivi ni color collection. White kidogo unaangalia, kama ukishusha sana inakuwa hivyo. Unaangalia macho, unaangalia macho yako yanapokutuma. Mimi napendaga black kidogo ikaze, yeah man, inakuwa iko vizuri sana ikikaza. So ukirudi before and after unaona tulipotoka ni hapa. So hivyo yani hapa ndo tulipotoka. So okay, tukirudi hapa chini kwenye saturation tunaongeza hii vibrance kidogo, picha iwe popular kidogo, alafu tunarudi. So ukiangalia hivyo unaona skin tone ya mtu imekuwa nyekundu. So don't worry, wala usiwaze skin ya mtu ikiwa nyekundu, usiwaze. Kuna kitu kwenye effect, unabidi kwenye effect hapa uje, kuna kitu kinaitwa fast color correct. Unaandika tu fast, ukishuka chini unakutana na fast color correct, unakuja na attach. Wakati ukiattach fast color correct, unaikuja kuiangalia ni hii hapa panel. So hii panel fast color correct hii ni kwa ajili ya kutafuta skin tone. So unaishusha kidogo kidogo tu, unaipeleka hivi. Kama skin tone yako ilikuwa, au unaweza ukaandika hata 10 hapa. 10 ina maana inasogea mbele. Sijui umeelewa eh? Yes, inakuwa too red kwa sababu unaona umeikuza. Ukizungusha unapata zile rangi zao za wazungu wanazozitaka. Kwa hiyo unatakiwa uizungushe, unaenda kwenye hasi. Na usizidishe sana. Ukizidisha sana kama ilivyofika kwenye 16 hapo inakuwa ni mbaya. At least iwe 8 au 10. Yes, mimi naweka 8. Kuruka naweka 8 na izima unakuja unasogeza. Ukisogeza ukiangalia unaona hivyo tu tulipotoka tulikuwa ni hapo. Kwa hiyo kuna red imepungua kidogo at least. So unakuja chini, unakuja unaangalia majani, unaona kuna green wish, unakuja una touch touch hapa, una touch zote hizi. Alafu unaanza kuangalia nini unataka majani, okay? Watu wengi wanapenda majani ya kijani, kwa hiyo unaanza kuyakuza. Ila mimi napendaga yana rangi ya njano fulani. Kwa hiyo unakuja unakuza. Yeah. Yes, yangu inaita leo ndani. Na roho mbaya sana, tumwache kwanza. Yes, kwa hiyo yeah, hivyo unaona jani limekolea, but unaweza usiweke sana, unarudisha. Kwa hiyo ukagusa kidogo tu, mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo yeah, hivyo ndo jinsi ya kufanya color correcting. Yes. Yeah, njano kidogo. Yeah, inakuwa popular kidogo. Alafu tunakuja kwenye color wheels, yani wheels kama matairi. Unajua eh? Unaipandisha hapa. Ukishapandisha hapa, niangalie kwa makini. Alafu jamani msijali. Ukishapandisha unashusha kwenye shadow. Unashusha kwenye shadow. Unashusha kwenye shadow kidogo. But kivuli kinatakiwa kiwe cha blue. Mimi nimeishusha sana but umeelewa? Kwa hiyo sio issue. Hii yenyewe ni color tosha zaidi kabisa. Ukija ukiangalia tulipotoka, muone tulipotoka ni huko. So hiyo ndio maana ya color correction. Kwa hiyo unabidi ujifunze na ujue jinsi gani ya kufanya color correction. Hii ndio njia rahisi Ya kufanya color correction kwa kutumia Premiere Pro. So ndio tunaweza tukarudi hapa tukasema tuweke kwenye kidogo ili uone ilivyokuwa. Yes, unaona kuna bluish zinatokea hapo. Kwa hiyo ukirudi inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo watu wengi wanapenda sana iwe kwa njia ya hivi. Watu wengi hawapendi sana hizi bluish, ila mimi ni opinion yangu mwenyewe napenda bluish. Kwa hiyo kama unamfuata mwalimu wako niko sahihi, ukifuata njia yako pia uko sahihi. Kwa hiyo usisahau ndugu yangu leo, usisahau kusubscribe. Nawapenda sana watu wa Musoma, wasalimia watu wa Musoma, nawapenda sana jamani. Hii video ni kwa ajili ya udhamini wa leo kutoka Musoma, ila watu wengine pia ni kawaida inawahusu. Okay, next week nitakuta, au kwa maswali yoyote ni cheki kwenye chini hapo, nipigie simu, namba yangu nao. Tukutane wiki ijayo, nawapenda sana.